Ukawa unataka unanilie ziweke link zako zile wapi nanilia wapi nanilia zionekane Google. Kwa kuna process nyingi, lakini kuna process ambayo kidogo nao nilikuwa nataka ni share idea. Kwa mfano ni namba sela blogspot com, namba sela.blogspot kama sijasahau. Nadhani ni hapa. Okay, nimekosea kidogo. But hiyo si simple like that. Okay. Blog hii hapa imefunguka. Okay. Labda in case labda kuna msanii hapa sasa ndo nataka uje uiweke, labda umemnanilia umemplomo, nakwambia bwana, mbona post yangu ambayo nimekulipa ni promo sijafanyaje, sijaiona. Kwa what you can do. Okay, ngoja tutafute hapa ya msanii yoyote hapa ambaye tunahisi huyo utakuwa ulikuwa umempa promo. Okay. Kibe. Kwa unaweza ukaifungua ili upate link. Lakini makosa mengine unayofanya hizi, kwani umeziweka zipo mbili hizi? Kuweka haya hapo mawili vile vile ni makosa kusema kweli. Kwa kuna vitu hata vile vile kwenye uandishi unaweza vikakupunguzia marks. Vile vile jitahidi kuwekea tag na tags hujaweka. Okay, unaweza kwa tu test ile nyimbo, nadhani itapatikana. Okay. Wa kwanza Chunky. Kwanza Chunky namba sela na wewe upo. Hii hapa post yake. Sema kuna utofauti kidogo kwa sababu ukiclick nadhani haitakupeleka moja kwa moja sijui kwenye ile post. Kwa hiyo hii inaonyesha ile issue nilikuwa nimekusetia. Sema tu changamoto zinakuja kidogo, ila imeapia hapa kwenye Google. Tumeona japokuwa hili Chunky limekuwa la kwanza. Jinga sana hili. Okay. Hapa nani mwingine ambaye tunahisi atakuwa amempromote? Ngoja. Sasa nimejaribu wale ambao kidogo wanaonekana hawajapostiwa na wengi. Madude usiweke mawili, weka moja. Sasa mkiwa mmeposti wengi inamaanisha inakuwa competition kubwa. Najua hapa competition itakuwa kubwa kwa sababu ni wengi wamemposti. Kwa huyu akina IK, akina Chunky. Umeona wale wa .com wanakuwa mwanzoni kabisa kwa sababu wanakuwa mfanyaje, wameilipia. Okay, anyway, kupitia hiyo hiyo tu tunaweza tukajifunza chochote. Ngoja tufanye hivi sasa. Inamaanisha post zako kwanza uziwekagi hii singeli type na nili ya category. Kwa hayo pia ni makosa ambayo unakuwa unayafanya wewe bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa siku nyingine unahakikisha umeyatatua kabisa, nakwambia. Kwa naamini siku nyingine utaweka sawa. Haitakiwi iwepo hiyo. Hata hiyo logo yenyewe iliyo cover sijaielewa kusema kweli. Kwa mimi sijaielewa, labda sijajua, lakini na sector kwa hapa natafuta post ambayo kidogo Joshua Sala Ngoja tumtest huyu tuone. Lakini kupitia ile post yangu ya kwanza nadhani umeona kwa kama kuna vitu nilikusetia. Sema changamoto inakuja na ili yako bado inakuja ipo ni ndogo. Nini simuona haya hapa inatakiwa iwe moja tu hivi. Kwa kama unaacha space sawa. Lakini unapoweka mawili mawili sijui mangapi mangapi inakuharibia pia. Kwa sababu hizo nanilia zinanalia. Umeona mi namba sela imekuja. Kwa changamoto ni moja tu, mtu akiklik hapa haitokei pale ya kwanza. Lakini nadhani kupitia hii video utaona mwenyewe kwa mambo fulani hivi ambayo tumeyafanya. Lakini days zinavyoenda itakaa. Kwa kitachotokea sasa, kwa sababu kitu kama kile pale kimeapia hii, kwa tukiifungua hii unakuja unaicopy link hii. Kisha copy link, njoo kwenye Google Console, Google Search Console. Utakuja hapa URL inspection. Unaweza ukaiona hapa au hapa juu uka paste. Ukisha paste bonyeza enter, yani run. Itakwambia retrieving data from Google Index. Kwa muda huo inavyosema retrieving data from Google Index, nadhani hapo utaona. So nakwambia URL is not in Google. Kwa utabonyeza request indexing na utasubiria, itakwambia it may take a minute or two. Kwa inaweza ikachukua dakika moja au mbili. Kwa baada ya hapo nadhani itakuwa shwari. Kwa ukisifanyia hivi, kwa sababu kuna vitu vingine tayari vinakuwa vipo vimeshatengenezwa. Request indexing requested. Kwa hapa nadhani inakuwa tayari. Kwa ni kuipa muda ambapo baadaye ili baadaye ije iandike hapa URL is on Google, ndio ambacho kitu. Sasa kuna vingine moja kwa moja itaandika hapa, kuna zingine zina baada ya muda ndio unajikuta imekubali. Kwa umeona saizi, kwa umeona nilivyobonyeza hapa ili nanilia nikwambia ile live test tukaibonyeza. Umeona kwa pesa zinakwambia nini ipo kwenye Google. Umeona huko nakwambia no affected. Ukuta hizi zinapiga blue kwa saizi unakuta kijani. Hizi zote zinapiga kijani juu ziko nzuri na macho inaonekana kwenye simu kwenye nini, kitu kama hicho. Kwa mwendo unakuwa ni ule ule. Kwa labda kwa kurudia tena tunaweza tukachukua hii hapa. Rudia tena, usiweke haya manini haya mawili mawili haya, hautakiwi uyaweke. Tunakuja tena, tunakuja hapa inspect, tuna paste. Ah, nimekosea. Hii tunakuja hii tunabonyeza. Tuna kitu kinachotakiwa hapa ni ile link. Kwa hiyo link ya post ndio hii hapa. Haya hayatakiwi yawe mawili ndugu yangu, yaani unakuwa unakosea sana. Unakuja hapa unabonyeza enter, itakwambia retrieving data from Google Index. So umeona hapo amekwambia URL is not on Google, kwa hiyo utabonyeza indexing. Kwa hapo atakwambia vile vile this might take a minute or two, kwa hiyo inaweza ikachukua dakika moja au kwa vitu kama hivyo. Kwa utasubiria ili iwe indexed. Kwa inaweza ikachukua dakika moja au mbili. Unaona kama hapo anakuambia submitting a request, submitting request, kwa hiyo imekuwa submitted. Hapa anakuambia requested, kwa ukitabonyeza okay. URL is not on Google, utabonyeza test live URL. Kwa Bloggers wote nashauri kuingia kwenye WordPress kwa sababu hii bloggers haina nguvu sana. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye sana, yani unatakiwa uwe makini sana ili uweze kuperform sana. Tofauti na hapo, hamia WordPress, at least kuna kuwa na ka nguvu fulani hivi hautumii sana, ambapo ukiweza, kuna mambo ukiweza kuyafuata unaweza ukananilia. Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe unakuwa kwa baada ukiwa unafanya hivyo, kwa ukijikuta baada ya muda ukija kusearch huko na unajikuta huyo Afrobita ni sio muda mrefu, lakini anaapia huko, kwa inamaanisha hamia WordPress itakusaidia, itakupa nguvu. Kwa huko lazima unakuta watu competition ile kubwa inaweza ikakufanya ukawa mbali kidogo, lakini kuna baadhi za posti ndio umeona hata mwenyewe unatokea tokea ya kwa nadhani mpaka hapo ni sawa, ila ama ni nini tena, ukipata muda unaweza ukayatoa tu kabisa, kwa sababu hayana umuhimu, hayana umuhimu, hayana umuhimu. Sio naandika haya madude dude ya mamoja moja, sijui mamoja moja, mani yana madhara makubwa sana, kwa hautakiwi kufanya. Kwa kuna nyimbo unazotokea unapia moja, kwa hiyo inamaanisha system inafanya kazi. Kwa kama hii inayofanya hivi imekuwa hivi, baada ya muda inamaanisha ukija kutest unajikuta uko vizuri. Kwa.